Naitwa Musa maarufu Twalida.
Twalida ni mtu ambaye maarufu, umetrend sana katika kijiji cha Nungwi, ama naweza nikazungumzia Zanzibar nzima, hususan ulipotoa ile clip yako kuhusu Master Life. Lakini leo nasikia ama katika mitaa umekuja na jipya. Unaweza ukaambia wapenzi watazamaji kwa muda huu ambao wanatuangalia?
Kwangu pale nje nikaona naweza, kwa nini na kasimu changu kadogo tu hivi, au sio? Kiregula phone hivi visimu vya tochi hivi vya kawaida. Sasa ikanjia mawazo, mbona hichi kisimu kila nkikijaza hakijaziki, yani tafrani time. Na ukiangalia life kidogo imeenda kushoto, sio nzuri, watu wana stress, mambo kibao. Vipi nitaweza kujicontrol mimi mwenyewe kulinganisha kuwa na furaha? Nikamwambia Sheikh Masud, Sheikh Masud, unaonaje kuna mambo fulani hivi tukafanya hivi, kwa sababu miongoni na katika watu waliowekeza, kwa sababu nikamhisi kidogo ana stress, unajua.
Hey bwana. Bwana, unajua kitu kile kimefanya amazing katika Nungwi ama Zanzibar nzima. So tukiachana na hilo, kuna jengine nasikia jipya ambalo tayari mmelitoa ama liko njiani. Waswahili wanasema liko njiani laja. Hebu unaweza kuambia wapenzi watazamaji kitu gani ambacho mmekiandaa kwa muda huu?
Kuna kasida ambayo nilikaa nikafikiria, Masud, Sheikh Masud naye Masud Jiba naye akatia mambo yake kidogo, tukasaidia na mawazo, tukafikiria nani ataweza kuimba kasida, nani ataweza kuimba hii kasida. Kwa bahati nikamwambia mbona kuna kijana mmoja hivi yuko Kajificheni anaitwa Amur. Sasa Amur nikamwambia hebu nitafutie mtu mmoja mzuri ili mshirikiane, atie hata kama back vocal, kwa sababu we mwenyewe uko sawa. Amekuja na dogo fulani hivi, yani nampa big up, yani kiufupi wakati amecheza kasida hii Kiregulafoni. Kiregulafoni ni kasida ambayo DJ Sharif, kuna vitu Sheikh Masudi ndo kavitoa pale, lakini siku ya kutoka hiyo kasida tutakualika, utakuja, utaisikiliza, ndipo tutajua mantiki mazima kasida. Sisi wenyewe tushaijua ni Kiregulafoni, ni yani inaeleza ni kiregulafoni na kijaza hakijaziki, hata ukipe mamilioni. Sheikh Masudi akasema kitamsaliti, sijui kama cha nini.
Bwana, bado niko na Twalida hapa. Huyu Twalida ni star kutoka Nungwi ama anajulikana sehemu mbalimbali. So tunataka kujua kuhusu kaswida, tayari unasema iko njiani hivi. Zamani tulikuwa tunakushuhudia kuna kadufu fulani hivi mlikuwa mnapiga katika maeneo ya sherehe sherehe. Vipi mmeachana na kadufu lile culture, mmeingia kunako modem, yani mmeingia kunako mambo ya kaswida, vipi?
Ile ipo na ipo na itaendelea kuwepo, na watu wako imara na hapo kwenye programs kwamba watazindua album moja na tuko vizuri kiufupi. Lakini na vile vile kiregulafoni huko mbele, kwa sababu labda sijui Sheikh Masudi kilimkuta nini, labda kwa sababu inasema kwamba fitina, maneno ya fitina, akaambiwa akaficha ficha pale, akanibandika mimi, sio mimi, kwamba achana na mambo ya fitina, hao fitina ni wabaya. Labda alienda labda kuposa sehemu, inaweza kuwa sijui vipi, lakini akasema, akaambiwa kwenye ile kasida kwamba wewe nenda hata China ukachukue kimwana, au sio? Hata kama China, kwa sababu nikamuuliza, kwa sababu wewe una labda hii kasida inakuja kama ipo kwenye, imebase sana kwenye masuala ya ndoa kidogo, inakuja inatoka, lakini labda kuna tatizo umewahi kwenda kuposa sehemu, labda watu wakasema wakazungumza, labda kwa sababu Sheikh Masudi ulikuwa hivi au Musa ulikuwa hivi ama DJ Sharifu ulikuwa hivi ama ulikuwa hivi. Ni vitu vya mitihani, kwa sababu mimi Sheikh Masudi ni binadamu, Masudi Jiba. Mimi ni binadamu, DJ Sharifu ni binadamu, Jaba ni binadamu, au sio? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza hakutuumba sisi tukawa right wakamilifu. Tulipozaliwa tukawa tumeletwa duniani na kukamilika. Kwa sababu wapo watu walishafanya makubwa, au sio? Light kama Mungu angalikuwa kwa karne tulizonazo kwamba unapofanya baya unalipwa pale pale, si tusingaliwakuta. Wallahi ladhim tusingaliwakuta. Lakini kwa vile Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kuturehemu, pindi pale binadamu mwenzako anapokosea, au sio, unapaswa kumfata ile kawaida, kwa sababu ni binadamu, au sio, na hajakamilika. Bwana DJ Sharif kuna hivi kuna hivi, Sheikh Masudi Jiba kuna hivi kuna hivi kuna hivi, Musa ama Twalida bwana hivi naye. Hiyo ni simple things, lakini unatoka yeye hajakamilika, wewe hujakamilika, au sio? Halafu unaenda kuzungumzia masuala mabaya. Kwa kweli Mwenyezi Mungu anakataza na anachukia kupita kiasi, DJ Sharif, nisikufiche. Lakini tuache hizi tabia, kwa sababu Sheikh Masud na Sheikh Musa ni binadamu kama wewe au kama mwingine, au sio? Hakumbwa akakamilika, anapokosea mfate na hivi. Na halafu waache watu potofu kwamba labda, yani kuna mtu hasa nimemsikia kuna siku monja asali haonjo mara moja. Tunakosea tukizungumzia hivyo. Can imagine kuna watu labda Twalida ulikuwa unafanya hivi unafanya hivi unafanya hivi. Mimi ni binadamu, nafikiria kwamba nilipokosea nimekosea, narudi kwa Mola wangu taratibu, na sikushauriwa, isipokuwa mimi mwenyewe nimekaa tu asubuhi na mapema na kuamka nikafikiria hivyo. Sasa kasida ina vitu vinagusa vingi sana, na hatujamuongelea mtu kwamba kiregula. Ukijishuku tu ni wewe, hata wewe DJ Sharifu, ukijishuku tu ni wewe kiregula.
Bwana, itakuwa kasida nzuri sana hiyo, na wapenzi wa Nungwi ama Zanzibar nzima, kaeni mkao wa kula. Kiregula iko njiani, soon tu mtaiwatch katika DJ Sharif Online TV ama katika sehemu mbalimbali. So kwa kumalizia, unawaambia nini wale kwa sasa muda huu ambao wanakuwa wanaimba kasida, labda wafanye kitu gani ili waende mbele? Na je, wewe kama wewe umejikita katika kasida really ama umekuja just joking tu?
Sija joke, lakini kwa muda ambao huu times, kwa sababu siko busy sasa hivi, niko na harakati kidogo, ambapo kama nilipoeleza kwamba sina muda wa furaha kidogo kutokana na aliyotokea hapo nyuma, au sio? Lazima niwe kitu mimi mwenyewe. Mimi ndo meneja wa mwili wangu na meneja wa moyo wangu. Sasa vipi, sitaki kuwa moyo wangu uwe hauna furaha, nataka kuwa na furaha. Na katika kitu ambacho niliona kitaniingizia furaha kwa muda huu tulionao wa mpito nichi hapa, na unanikuta nacheka, niko nyumbani pale, wanakuja rafiki zangu, tunakaa tunaongea nini, yani full happy, niko full happy DJ Sharif.